Nimepata na pasipoti kubwa.
Eh?
Sasa nimeshachukua na pasipoti ya kwanza ili
Ah. Sema Zambia pasipoti kubwa na wanazingua.
Ah,
Utagonga mara tatu mara nne wanakuhesabia siku.
wajinga wanataka zile za nani zile.
Ndio huyo Sanga mwali wangu, ndio huyo Sanga, huyo Sanga mwanaye ni ndio mtu wangu niangalie.
Lakini kuna kitu nakielezea hapo.
Ah, nakielezea.
Subira.
Eh?
Subira katika udereva.
Okay. Alafu naituma kwenye mtandao.
Maana watu wengi kusubiri ndio kinachowashinda. Gari ya yaani mbele yaone kabisa, lakini bado anataka kuovertake. Kisa tu gari yake ina nguvu na haraka.
Na kuwa na haraka zake.
Kumbe ukishapata ajali haraka yako haikusaidii chochote, unaanza kujuta, unaona, sababu mwendo wako tu mzuri na unafika unakokwenda.
Sasa kitu unaanza kujuta majuto makubwa.
Sasa kama jamaa pale mbele pale, ile nini subira, alifanya na haraka, ayaangalia mwendo wa gari hivyo anakwenda, kumbe angesubiria tu, alikuwa na uwezo wa na bado kulikuwa na magari mengi kama vile, nani angekubali kumpisha?
Eh.
Lakini unaona bado anafanya kiburi tena, ana haraka tena, anakaende tena.
Zao majogo. Kwa habari za jioni. Mikese mikese. Ah, leo najitahidi mbele mbele huko. Wewe mshatoa? Ah, wapi hiyo mnatolea? Ah, Kigamboni. Yo, nauli mnayo sasa. Na kulipia pale. Magari yametoka lakini tunayasukuma hapa yamebuma yote. Basi sio mbaya. Haya.
Sababu watu wakifuatilia ajali nyingi, watu wameshindwa kusubiri tu basi.
Subira ndio 100%.
Kuna ajali hapa zilitokea, mtu amechukua familia yake na mke wake,
Na mfano kule pale basi zile moteki.
kama ile basi ilipoteki pale,
Ile jamaa leo kumpa nani?
bila kumpisha pembeni pale, ilikuwa bonge la ajali.
Na angesubiri angeenda.
Umeona, angesubiri angeenda. Yaani ni vitu ambavyo ni vidogo. Umeona? Oh, subira tumekosa, na hasa vijana walikuwa wanakimbia sana kwa magari.
Kabisa.
Kuna wakati unakuta dereva anajirekodi kabisa kuonyesha anakimbia. Yule jamaa alijirekodi yuko kwenye alipataga ajali kubwa sana na alifariki pale pale.
Kabisa. Mwenye Mark X yule. Alikufa pale pale.
Kwa sababu ya nini? Ilikuwa anawahi.
Subira hamna.
Mimi kipindi kile nilikuwa naendesha na kina Abbas, utakuwa unamfahamu yule jamaa. Yeye ana mwendo mbaya sana, nikamwambia kiongozi.
Yupo. Sababu kazi imepungua sasa hivi.
Yupo anaendesha gari.
Yule mzee Zidane kaenda kwenye malori.
Nikamwambia ndugu yangu.
Basi.
Yaani nilikuwa namwambiaga ndugu yangu kweli unakimbia lakini
Siku yake moja.
siku yako moja inakuja. Nikimbizana naye sana gari yule jamaa. Nikamwambia yaani alikuwa anawaachia, naambia mimi nawakuta tu. Lakini alikuwa na bahati kupata gari za juu, mjanja naye. Sio alikuwa na kila gari alikuwa anakimbiza.